Kwingineko, ghasia zimeshuhudiwa katika baadhi ya sehemu za nchi kutokana na kura za mchujo za UDA. Baadhi ya kaunti hizo ni Kericho, Bomet na hata Nandi. Mtafaruku ulitokea baada ya wafuasi kupinga matokeo ya kura. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Kizaazaa kilizuka katika baadhi ya vituo vya kupiga kura siku moja baada ya kura za mchujo katika chama cha UDA kuandaliwa. Mchujo ulifanyika katika kaunti 36, lakini hapa Kiambu, wadi ya Kikuyu, madai ya udanganyifu yalileta shida. Inadaiwa mmoja wa wagombea alishirikiana na msimamizi wa shughuli hiyo kujaribu kushawishi matokeo kwa kuongeza kura bandia, lakini haikuwezekana.
The due process should be followed if anybody has.
Mgombea ugavana katika kaunti hiyo Kimani Wamatangi aliingilia kati na baada ya utulivu kurejea, ushindi wa Zakaria Macharia ulithibitishwa. Sitofahamu pia ilishuhudiwa katika kaunti ya Kericho baada ya vijana kumzuia afisa wa kituo cha kuhesabu kura cha St. Kizito kuwasilisha matokeo kamili katika makao makuu ya kuhesabu kura. Hii ni baada ya wapinzani wawili wa kiti cha ubunge kulimbikiziana madai ya udanganyifu. Ilibidi kura kuthibitishwa upya chini ya ulinzi mkali wa polisi, kwani kulikuwa na hamaki baina ya makundi mawili hasimu.
These are the evidence. But what we are saying is, we expect candidates who are taking part in a process like this to be fair, just, and submit themselves to the party processes.
We are not going to move forward unless we are able to have the vote retallied compared with the result that we obtained at the declaration at the polling station.
Pia purukushani ulishuhudiwa pale wafuasi wa mwaniaji wa kiti cha ubunge cha Emgwen katika kaunti ya Nandi kushambulia gari lililodaiwa kuwa na kura za udanganyifu. Vijana walitupa mawe na kuvunja madirisha ya jengo la kuhesabu kura, huku baadhi yao wakiharibu karatasi hizo za kura.
Hapa hivi ni hustler for hustler. Si ati madynasty ndio wana lead peke yao, hata sisi mahustlers tunaweza lead.
Washindi wa kura za mchujo watapewa vyeti, huku waliozua tetesi wakiapa kukata rufaa katika makao makuu ya chama cha UDA. Kevin Mutai, NTV.